Bwana Yesu Kristo atukuzwe, barikiwe. Na tena mara hiki nataka kuongea kuhusu mada ya muhimu sana ambao ninyi mnakuwa mmekosea. Nataka kuongelea kuhusu kanisa saba la mataifa na siri iliyomo. Kwa sana kwa wale ambao wanaamini ujumbe William Marion Branham, kwa hiki sio tena siri, kwa hiki sio tena ufunuo, lakini mnakosa jambo moja fulani kidogo ambao nataka kukopa ninyi nuru kidogo kwa wateule wa Mungu waliopo katika imani ya Kibranhamist. Kwa kila wakati tunaofundisha masomo wala mafundisho iliyo sahihi kulingana na channel hii ambao inasemwa Nabii Kacouphilippe. Na baadhi ya watu wengi hawajui Kacouphilippe ni nani, lakini jaribu kukimbilia video ambayo nakuwa huko chini, utaelewa vizuri kama Kacouphilippe ni nani. Na pia kwa ninyi wa Branhamist ambao mnajua vizuri kama Kacouphilippe ni nabii, lakini mnamuona kama vile mpinga Kristo, kwa sababu kwa niaba yenu mnadhania kwamba nabii hawezi kutokea tena kwa hiki kizazi ambao tunaishi ndani. Lakini kuna siri moja, kanisa saba lakini na siri zake. Katika kipindi ya siku za leo nataka kufunua kanisa saba na siri zake. Nimeongea sana Wabranhamist, na pia wewe ni mara kwanza pengine ambao naongea nao, na ni kama vile mafundisho ambayo natoa, na kama uko mteule, jaribu kwanza kutoa uarufu wako na ujuzi wako ya Kibranhamisti, na elewa kilindi kama nini ambacho nataka kusema, na nyenyekea wewe mwenyewe kaka wangu, nyenyekea na utaelewa neno ambalo unaosema moja kwa moja, na utajaza na roho wa kweli wa Mungu ambao sio roho ya kubisha. Kanisa saba la kimataifa. Nataka kuongelea, nionyeshe nuru kulingana na Biblia hiki, na nifahamishe wewe kuhalisi jambo gani inataka uelewe kulingana na kanisa saba, kwa sababu wanakufundisha kwa kwamba kuna kanisa saba na wajumbe pia saba inatosha, na baada hiki hata amuka tena nabii mwingine. Ni kabisa ni uongo na ni muongo mtupu, na ni masemo ya ule ambao hajui neno vizuri, ndio maana kudanganya na namna hiyo. Lakini kwa kweli kama uko mteule wa Mungu, jaribu kunisikiliza please, jaribu kunisikiliza.
Nyakati saba za kanisa na mihuri saba. Inafaa kuweka mkazo ya kwamba kama mihuri saba, Mungu alitujulisha nyakati saba za kanisa kwa huduma ya William Branham wakati wa jioni. Kwa hiyo tangu kumwaga kwa Roho Mtakatifu katika Matendo sura 2 mpaka kunyakuliwa, kanisa la mataifa linagawanyika vipindi saba au nyakati. Yaani wakati fulani kanisa la mataifa litafanana na kusanyiko fulani tayari iliyopo Asia na iliyoelezwa katika Ufunuo sura 2. Hivyo katika wakati wa Paulo kulikuwa na makanisa saba au makusanyiko saba ambayo yalitofautiana, kila moja na mambo yake ya upekee. Lakini kuhusu wokovu, jua kwamba wakati wote Mungu huhusiana na kizazi fulani wala hahusiani na wakati fulani. Uyahudi ulijua na kuhubiri nyakati ine kulingana na Danieli 7 ambayo baada yake Mesia atakuja. Kulikuwa wakati wa simba, wakati wa kuinuka kwa utawala wa Babiloni. Kisha ikawa wakati wa dubu pamoja na utawala wa Wamedi na Wajemi. Kisha ikawa wakati wa chui pamoja na utawala wa Ugiriki ulimwenguni, na hatimaye wakati wa mnyama asiye na jina pamoja na utawala wa Urumi. Je, hii inamaanisha kwamba tangu Danieli mpaka mwisho wa dunia kutakuwa tu na manabii ine duniani? Mnaona, kuambatanisha wakati mmoja juu ya nabii moja tu ni kazi ya shetani. Dunia ilipitia nyakati, wakati wa jiwe laini, nyakati za kale, enzi za kati. Pia katika wakati mmoja kunaweza kuwa na vizazi makumi, na kila kizazi kinakuja na mfalme wake. Vivyo hivyo kuhusu wokovu, kila kizazi kinakuja na nabii wake mjumbe. Vivyo hivyo kwa nyakati za kanisa.
Nimewaza kwamba mnasikiliza audio ambazo zimetoka hapa, na kulingana andiko la Biblia katika Ufunuo 1 na katika aya 20 inasema namna gani? Inasema kulingana na zile makanisa saba kulingana na mujibu wa Biblia, ambayo inaonyesha wazi kwamba zile nyota ni malaika wa zile kanisa saba. Sasa jambo muhimu kwanza inatakiwa ujue kwamba ni nini.
Jambo ya muhimu nataka kujua kwamba nataka kuweka kwamba plani yani ya wokovu wa Mungu ambao mnaona nyuma yangu hapa, plani ambao Mungu ameweka. Unajua kwamba Israeli pia walipita katika kiwango tofauti mbalimbali ya kizazi. Tunajua kwamba ni utawala ya Babiloni, utawala ya Mede na Pese, na utawala ya Griki na pia utawala wa Roma. Ilikuwa utawala nne ambao ilikuja, na walisema kwamba baada ile utawala nne ndio itakutokea nani? Itatokea Masia. Lakini wana wa Israeli walikuwa naelewa vibaya, walizania kwamba zile wakati ile wanyama nne hao watatokea ndio itakuwa pia na wajumbe pia nne, lakini hakukuwa hivyo. Unaona? Alafu pia mataifa pia tunapita ile kiwango tofauti ya udanganyifu ambao tunasoma wanafundisha kwamba yani kanisa saba ya mataifa na wajumbe pia saba, lakini ni uongo. Kanisa la kwanza ambao nataka kueleza kwa Kilindi, kanisa la kwanza ni kanisa ya Efeso ambao ni katika Ufunuo 2 katika aya 1 hadi 7. Na hiki kanisa ikaanzia mpaka ikaanzia mwaka wa 53 mpaka hadi 170 na imedumu karibu 117. Sasa katika mwaka hii 17 hakukuwa Paulo pekee, kwa sababu kwanza malaika la kanisa la Efeso ambao aliamuka kwanza, tunao nyota saba mkononi mwa Bwana Yesu Kristo, na nyota zile saba ni wajumbe saba ya makusanyiko pia saba. Lakini elewa kwamba kila nyota ina kusanyiko lake moja, na hiki nyota ni malaika wa kimbinguni. Nyota akuweke duniani, bali nyota anakuaga yani mbinguni. So tunaona nyota sio nyota ya kidunia, bali ni nyota ya kimbinguni. Na nyota hii ya kimbinguni ni malaika, wa malaika hakuna hapa duniani, wa malaika wanakuwa huko mbinguni. So malaika mmoja Mungu ametuma kutoka mkononi mwake, na ule malaika atashuka na ujumbe duniani. Na hiki kazi ya malaika huu ni kwa ajili ya kufunua udanganyifu kwa kanisa moja fulani. Na hiki malaika ilishuka mara ya kwanza ambapo Bwana Yesu Kristo alituma, ilikuwa kuwa alishuka duniani, ilikuwa malaika wa kanisa ya Efeso. Na hiki kanisa ilikuwa kufunua watu ukweli wa Mungu, ilikuja ili apate kufunua ukweli wa watu duniani. Ndio maana ule malaika akatumwa duniani moja kwa kanisa moja. Lakini kwanza elewa kwamba kama hii malaika kazi yake ibaju kamilika mpaka hadi mwisho, kama mission ya huu malaika ambao Mungu alimtuma na huu malaika kimbinguni, kama bado haijatimilika, elewa kwamba hii malaika atafanya kazi zake mpaka hadi mwisho, kazi yake, misioni yake zitimie. Unaelewa? Hiki malaika atashuka duniani ili apate kutimiza ahadi yake, apate kutimiza mission yake ambayo Mungu alimtuma. Na wakati ule malaika atashuka duniani, atakwanza atakuwa mmoja ya kumbatana na mjumbe wa dunia. Unaona? Yaani wamekutana na malaika ya kidunia. Malaika ya kidunia ni wajumbe, ni manabii. Sasa malaika huyu ambao Mungu alimtuma ni Mungu wewe mwenyewe katika umbo la malaika, vile vile ili apate kuleta ujumbe na kanisa zile saba. Lakini ile malaika ambao ni Mungu wewe mwenyewe anadirisha, ambao ni nyota ambao ilikuwa moja mkononi mwake, atashuka duniani, watakutana na malaika iliyopo hapa duniani, yani mjumbe, yani nabii wa ile kizazi. Na ule kwanza ambao nyota ule, yani malaika ule atamkutana naye, atakuwa baba ya kizazi ya huu kanisa Efeso. Na ya kwanza ilikuwa kanisa Efeso ambao Mungu alituma malaika ya kwanza, na malaika huu wa kwanza walikutana Na Paulo katika njia ya Damasiki ilikuwa Yesu Kristo tu pekee ule katika kiwango cha malaika ili apate kudhihirisha neno lake duniani. Ndio maana akaleta ujumbe na Paulo, ilikuwa malaika ule ya kwanza. Na mwanadamu anakuwa na mwili ya kufa. Ndio maana katika mwaka huu 117 mwanadamu hawezi kudumu, lakini zamani huko walikuwa na dumu, lakini wakati wa agano la jipya hakuna mtu ambao anaweza kudumu mpaka hadi hatua hii. Na elewa kwamba ujumbe zilikuja kwa Paulo, na tayari Paulo alikuwa mtu mkubwa, na ilikuwa katika mwaka wa 53 baada ya kufa, yani baada ya kifo cha Yesu Kristo, baada ya Yesu Kristo kupanda mbinguni akarejea tena baada ya mwaka 20. Na baada ya mwaka 20 ndo alikutana na nani? Na Paulo, na Paulo akapewa ujumbe. Unaona? Lakini elewa kwamba haukuwa katika kanisa ya Efeso pekee yake ndio ilikuwa baba kizazi mmoja tu pekee Paulo, hapana. Zilikuwa hata na mjumbe maarufu ambao tunajua kama vile Inyasi wa Antiokia. Inyasi wa Antiokia alikuwa pia mjumbe katika kanisa la Efeso. Yaani baada ya Paulo kukufa, mission na ule malaika hajakamilika kwanza, ndio maana ule malaika amekuwa hapa tu duniani tu, hajarejea huko. Atafanya nini wakati ule muli ya kufa zimeanguka na zinarudi pale pake? Ule mission ya ule malaika hajatimilika bado, ndio Mungu akainua tena Inyasi wa Antiokia. Unaona? Alafu wakati Inyasi wa Antiokia akakufa, alikufa na Mungu na huyu malaika tena akakutana na mtu mmoja tena mwingine ambao ilikuwa Polycarp wa Smyrna, ambao ilikuwa tena mjumbe wa tatu katika kanisa tu ule tu ya Efeso. Lakini malaika ambao alishuka kutoka mbinguni kutoka mkono wa Bwana Yesu Kristo ilikuwa ule malaika mmoja tu pekee. Unaona? Sio malaika watatu ambao walikutumika katika kizazi ya Efeso, yani katika kanisa ya Efeso, lakini ilikuwa tu ule malaika mmoja tu, lakini aliinua wajumbe tofauti tatu. Unaona? Aliinua wajumbe tofauti tatu kwa sababu mission ya wokovu, yani mission ambao Mungu alimtuma hajakamilika bado. Unaona? Alafu wale wajumbe katika kanisa ya Smyrna ilikuwa Inyasi wa Antiokia na pia Polycarp wa Smyrna. Tunaelewa? Lakini katika kanisa ya nini ya Efeso ndio kulikuwa na nini wajumbe kama hao.